Ebana, mashabiki bado wanakuwa na maswali mengi sana kuhusiana na situation nzima iliyotokea juzi na muhusu Ali Kiba, na hadi leo hii watu wanajiuliza kwamba Ali Kiba yupo sawa, mbona aliondoka pale? Na baada ya kuondoka tu pale kwenye Trace Music Awards, alichokifanya Ali Kiba, alienda kwenye akaunti yake ya Instagram na moja kwa moja akaposti maombi, akasema hii ni dua ya kuondoa hofu pamoja na mashaka. Hivyo watu wengi walihisi kwamba pengine Ali Kiba aliondoka pale kwa sababu alikuwa na hofu na mashaka ya kuperform, ndio maana aliondoka pale, na moja kwa moja alipofika hotelini akaposti hii hapa dua kwa ajili ya kuondoa hofu na mashaka. Hivyo mashabiki wengi sasa hivi wamekuwa wakitembelea kwenye akaunti ya Ali Kiba na kuona kwamba Ali Kiba anaposti nini na anaendeleaje. Watu wengi wameguswa sana na situation nzima ya Ali Kiba. Sasa bana, leo hii kuna maneno ambayo Ali Kiba ametuandikia moja kwa moja kupitia Instagram, na pia ni maombi ambayo anazidi kuomba. Ombi la kwanza hapa, na anamuomba Mwenyezi Mungu maombi ya riziki, yani kwamba naye pia aweze kupata riziki. Lakini pia Ali Kiba anaendelea zaidi, anashare maombi ya mafanikio. Sasa watu wengi wanasema pengine Ali Kiba anajiona labda anafanya sana kazi kwa bidii, lakini hapati ile heshima kama msanii bora na msanii mwenye mafanikio zaidi ukilinganisha kwa mfano na msanii Diamond Platnumz, wakina Jux na vitu kama hivyo. Ndio maana Ali Kiba leo hii anasali na anaomba riziki, lakini pia anaomba maombi ya mafanikio. Jambo hili limeleta hofu kwa mashabiki wengi wa Ali Kiba na wanasema kwamba Ali Kiba pengine sasa hivi hana raha, anahisi labda pengine hana riziki na vitu kama hivyo. Sawa, of course ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, anasikika huku na kule, lakini kuna level ambayo Ali Kiba anatamani sana kuifikia lakini haifikii. Ndio maana leo hii anaomba riziki kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia anatuonyesha kwamba hapa anaomba maombi ya mafanikio makubwa. Ali Kiba anatoa miziki, lakini miziki yake mara nyingi sana inaishia hapa Tanzania, East Africa, na pengine sasa hivi anatamani sana muziki wake ukafanya vizuri Afrika na dunia kiujumla. Kwa mfano wa msanii Diamond Platnumz wa Komasava. Hayo ndo maombi ya Ali Kiba sasa hivi, na pengine aliondoka pale jukwaani kwa sababu alikuwa anashindwa kwamba ataperform nyimbo gani ambayo itavuta mashabiki wengi wa kimataifa zaidi na vitu kama hivyo, na pengine hiyo ndo sababu kubwa kabisa ambayo ilipelekea Ali Kiba kuondoka pale jukwaa, I mean kuondoka kwenye hizo awards za Trace Music Awards, na hakuweza kabisa kuperform. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa. Asante sana.